Mtazamaji, Bi Evelyn Namukhula aliyeangaziwa katika habari baada ya kujifungua watoto watano katika kaunti ya Kakamega na baadaye kufariki amezikwa leo katika kijiji cha Sisohe siku moja baada ya watoto wake wawili waliofariki kuzikwa. Wanasiasa walitumia nafasi hiyo kutoa ahadi za msaada na kujipata kisiasa. Willy Lusige anaarifu.
Alipojifungua watoto watano kwa safari moja, alikuwa mwingi wa furaha. Alitarajia kuwalea mwenyewe wanawe hadi uzeeni, ila wiki moja baadaye wawili walikata roho.
Sasa wote ni watoto 9. Napigia Mungu asante.
Baada ya juma jingine, wingu la majonzi likahubika familia, kwani Namukhula mwenyewe aliaga dunia katika hospitali ya rufaa ya Moi kutokana na kuziba kwa mishipa ya damu mapafuni. Ndugu, jamaa na marafiki wakikongamana kumpa kwa heri ya mwisho mwenda zake.
Nimehuzunishwa sana. Siku ile Mama Evelyn alipata watoto watano hapa Kakamega, tuliingia kwa map.
Ilikuwa na furaha, lakini furaha yangu ilikauka na ikawa ni machungu.
Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya alikuwepo katika mazishi ya marehemu kuwafariji waliopatwa na msiba huo.
Tumeamua hawa watoto watabaki chini ya madaktari mpaka wakati watasema wako tayari, wanaweza kutoka hapa. Lakini mzee, tumesema Gilbert, nimeona ni kijana ambaye anaweza kufanya kazi. Tuna ile youth program, tunataka naye aingie hapo kwa hiyo youth program na apate mshahara hapo na aendelee kusaidia wale watoto ambayo wamebaki.
Suala la huduma bora za matibabu kwa wagonjwa likitajwa katika hotuba za msibani.
The lessons we have learned, every pregnancy should be treated na a lot of conscience.
Mama akizaa watoto watano ako na tendency of blood clots. Kwa hivyo sijaangalia, lakini hiyo ndio maswali tunauliza. Hii mambo yenye mama anaweza kuwa na blood clots iliangaliwa ama haikuangaliwa?
Vivyo hivyo, suala la umoja wa jamii ya Waluhya katika siasa lilijipenyeza katika ibada hiyo ya maziko.
Mimi niko Jubilee, lakini 2022 mjue kwamba mimi sina deni na Jubilee na sina contract na Jubilee. 2022 tunaweza panga mpango yetu kama Waluhya, tuende kutafuta kura mahali ingine.
Safari tayari nimeanza, hakuna haja kuambia Oparanya oh, songa songa, nimeanza.
Namukhula alizikwa, lakini wanawe wawili walizikwa usiku wa kuamkia leo kutokana na mila na tamaduni za jamii ya Magharibi. Familia ya Namukhula imebakia na jukumu la kuwalinda watoto saba waliobakia, huku serikali pamoja na viongozi mbalimbali wakiahidi kuisaidia familia hii. Willy Lusige, KTN News, katika eneo bunge la Navakholo.